Jina kubwa ambalo linatajwa hivi sasa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, mshambuliaji huyu mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweka wazi kwamba ni tayari wapo kwenye mchakato wa kumshusha mshambuliaji mpya ambaye anaenda kuongeza nguvu kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni Leonel Ateba. Mchezaji huyu au mshambuliaji huyu ni Mkamerun ambaye alikuwa anakipiga USM Alger. Lakini moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa kuhusiana na mchezaji huyu ni takwimu zake ambazo ametoka nazo USM Alger, akiwa amecheza michezo 16, akiwa ametoa asisti 8, lakini akiwa amefunga bao moja. Yeye ni mchezaji ambaye anasimama kama mshambuliaji, hivyo takwimu hizi nyingi zinaleta maswali kwa watu wengi. Kwa takwimu hizi atakuja kuonesha kitu gani katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na michuano mbalimbali ambayo Simba wataenda kushiriki. Lakini wengi wanazungumza, kuna wachezaji ambao waliwahi kuja Tanzania wakiwa na takwimu nzuri, wakiwa tunasema top scorer kunako vilabu vyao huko walikotoka, lakini baadaye hawakuja kufanya chochote. Hivyo kuna namna ambavyo mnaweza msimjaji mtu kwa takwimu zake ambazo yuko nazo, bali bora moja mumtazame kuona ni kitu gani ambacho atakiongeza kunako kikosi. Swali jingine, ujio wa Leonel Ateba kunako kikosi cha Simba, kama kweli ndio huyu ambaye anatajwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, atakuja kuongeza kitu gani kunako kikosi cha Simba? Lakini mbali na hivyo, nani ataondoka? Kwa sababu tayari wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha kutimiza idadi ya wachezaji 12 wa kigeni ambao wanatakiwa kusajiliwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wachezaji 12 ndio wanatakiwa kusajiliwa wa kigeni na tayari idadi imekwisha kukamilika. Hivyo ujio wa mshambuliaji mpya unakuja kuongeza idadi ya wachezaji 13. Katika eneo la ushambuliaji yuko Stefani Mukwala ambalo ni ingizo jipya katika dirisha hili kubwa la usajili, lakini yuko Fredi Michael Funga Funga ambaye yeye ni ingizo la dirisha ambalo liliweza kupita. Nani atampisha Leonel Ateba au mchezaji ambaye atatangazwa rasmi na wekundu wa Msimbazi Simba? Ni swala la kujiuliza. Yuko Ayub Lakred pia anaweza kutajwa kutokana na sasa hivi hayuko katika nafasi nzuri ya kucheza kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata, hivyo atakuwa nje ya uwanja. Maswali ndo hayo, nani ataondoka kuweza kumpisha mshambuliaji mpya ambaye atatua kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba? Tuambie kwa upande wako na maoni yako, unahisi ni nani mchezaji ambaye kwa sasa anastahili kuweza kuondoka kunako viunga vya Msimbazi kuweza kumpisha mshambuliaji mpya ambaye anakuja kuongeza nguvu kunako kikosi cha Simba? Utatujuza. Lakini kubwa zaidi, kama bado haujaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.